Songea TV.
Kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tutajaribu sana kutumia mbinu nyingi sana za kitaalamu, tutashindwa, lakini tutakaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu ataruhusu uponyaji. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Kwa hiyo tukimsihi sana Mungu, yeye atatoa ufumbuzi. Tuangalie sana. Hosea 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tusiangamie kwa kukosa maarifa. Tumwangalie Mungu, tumulilie Mungu, yeye atatuponya, atatuokoa na janga hili. Kwa Mungu hakuna kitu ambacho kilichokuwa kigumu, kwa sababu kile kitu kimeumbwa na Mungu. Hata wa COVID-19 imeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mamlaka ya kuizuia kwamba sasa basi.
Kwa hiki tulichokifanya cha kukaa hapa na kuomba ni jambo muhimu sana, kwa sababu tunajikabidhi kwa Mungu tukimwambia peke yetu hatuwezi, ila kwa imani ya kila mmoja tunaamini kwamba tukimlilia yeye tutaweza. Tukizingatia sisi tunaamini kwenye janga hili ndiyo askari wa mbele wa mapambano. Tukijikabidhi mikononi mwake, ili jambo tutashinda. Tutashinda kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo tujikabidhi pale tunapotoa huduma mikononi mwake, lakini vile vile kama wataalamu tusisahau vile vile kujikinga pale tunapotoa huduma, kwa sababu sisi ndio jeshi ambalo linategemewa katika mapambano haya. Mapambano yote tunatanguliza askari, lakini kwa pambano hili sisi ndio askari. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele, na kikubwa kujikinga, kwa sababu kama sisi askari wenyewe tukiangamia, tutawanyong'onyesha ndugu zetu ambao wanatutegemea. Kwa hivyo tutiane moyo kwamba tunaweza kwenye hili, tunaweza, na tunajikabidhi kwako Mwenyezi Mungu tukiamini kwamba tunaweza kwa uwepo wako. Na tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 ambayo kwa kiasi kikubwa inamtegemea Mungu.
Kagundulika na tatizo, usijilaumu, maana katika kiubinadamu ukijilaumu kwamba kwa nini nilimhudumia wakati huduma uliyoitoa wewe ni kwa moyo wako wote, basi tunasema yote ni ya Mungu, tunaendelea hatua nyingine. Lakini tahadhari ni muhimu. Tutachukua tahadhari kwa kuzingatia tuliyokubaliana. Tunazingatia kunawa kama wote tunavyofanya, na wale wenye kazi ya kuweka vile vitakasa tunawaomba waendelee, yani iwe ndio kazi yake ya kila asubuhi mpaka jioni. Na tutakapoingia hatua nyingine ni kwamba unapotakiwa kuvaa zile vya kujikinga, basi tuvae. Unapoweza kuvaa maski katika maeneo ulipo, walioko OPD na sehemu nyingine, vaa. Zitakapozidi kupatikana, ina maana utaratibu na mwongozo wa kila taasisi utatolewa na wa kinchi unaendelea kutolewa, basi tutatumia hizo hatua mpaka tufike mahali palipo pazuri zaidi. Tunaendelea kuandaa kupata thermoscanner. Tuko hatua ya mwisho sana katika kupata thermoscanner. Tunaamini mpaka Jumapili ile zoezi letu litakuwa limeisha na thermoscanner itakuwa imefika. Basi ikifika Jumatatu tuanze zoezi la kufanya kupima kila anayeingia joto pale. Tutoe ushirikiano, kila mtu apitie hatua ile, tuhakikishe tunapoingia ndani basi hatuna dalili yoyote ya kuonyesha na joto au shida nyingine.